Ni siku nyingine tena tumekutana katika maeneo haya ya Mwika. Wapo wamama, ni sherehe kubwa, wamama wameamua kufanya shukrani kwa ajili ya Mfalme Zumaridi. Tupo na Mfalme Zumaridi, tunahitaji atueleze hisia zake, atueleze anajisikiaje hasa kupewa shukrani siku ya leo, na ni nini hasa alichokifanya kwa wamama hata waamue kumpa shukrani. Mfalme Zumaridi, karibu. Kwanza umependeza sana, hongera baba yangu, na pia naomba nitambue kwamba hisia zako zikoje hasa kuona wamama wameamua kukushukuru, lakini pia ni kitu gani hasa umewafanyia mpaka wamama waamue kufanya shukrani mbele zako. Karibu mfalme.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyestada mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega ndani yangu. Umeniuliza swali zuri kabisa ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV kwamba kina mama nimewafanyia nini hata leo wanatoa shukrani kwangu. Wamefanyiwa mambo mengi sana wakina mama, ndugu watazamaji, hata leo wanatoa shukrani kwa baba yao Mfalme Zumaridi. Wametendewa vitu vingi sana mbalimbali, wameponywa magonjwa, wameponywa ndoa zao, wameponywa magonjwa ya kansa, figo, ndoa zao. Ni mambo mengi sana ambayo Mungu aliyekaa ndani yangu aliyowatendea kina mama. Siwezi nikaelezea hata ikafika kikomo. Ni mengi sana. Waliokuwa na saratani ya uzazi wamepona. Waliokuwa na matatizo ya figo yamepona. Waliokuwa wamejaa matumbo yamepona. Waliokuwa na kansa ya ngozi zimepona. Waliokuwa ndoa zao zina amani zimepona. Kwa yani ni mambo mengi sana. Wengine walikuwa na watoto wao wagonjwa. Watoto walikuwa na matatizo mbalimbali, watoto. Magonjwa yalikuwa yaishi kila wakati hospitali, wanachomwa sindano, wanaandikiwa sindano kila wakati. Lakini baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi, sindano zilikoma, kulazwa kulikoma. Wazazi kwa wakipokea tu mshahara wazazi, mtoto mgonjwa ana shetani alikuwa anasubirishia tu kwamba pokea mshahara tu mzazi, tayari mtoto anaugua, hata pesa haijaingia bado iko kwenye akaunti, inapitiza buti, inapitiza mgando, inaisha yote. Kwa haya yote mateso waliokuwa nayo sasa hivi hawana. Kuna waliokuwa wana mimba zilizoko nje ya mfuko wa uzazi, leo hilo tatizo halipo. Watoto wao walirudi ndani ya mfuko wa uzazi wakazaa salama. Kuna wale ambao waliokuwa wanazaa kwa uchungu mkali, leo wanazaa bila uchungu. Wakina wote ni akina mama naongelea mahali hapa, walikuwepo mama wajawazito ambao mimba zao zilikuwa nje ya mfuko wa uzazi, zilirudishwa na wakazaa watoto mpaka leo wananyonyesha. Kuna wale ambao watoto wao kwa kila wakati wanaugua wagonjwa wagonjwa, leo ni wazima wa afya, hawalazilazwi wala sindano tena wachomwi. Kuna wale ambao walikuwa ndoa zao zina amani, leo zina amani. Kuna waliokuwa wanasumbuliwa na mikopo, madeni mpaka kutaka kufilisiwa, lakini leo mikopo imeisha kwa neema ya Mfalme Zumaridi, na kufilisiwa hajafilisiwa. Kwa ni mambo mengi sana ambayo kwa wakina mama wametendewa na Mungu ndani ya Zumaridi. Na leo sasa ni siku special, tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 ni siku yao takatifu ya kurudisha shukurani. Pia wana kikundi cha kina mama cha kusaidiana. Ni siku ya kikundi hiki kugawana pesa zao. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni mambo mengi sana ambayo Mungu ameweza kuyatenda kwa kina mama. Kwa hiyo napenda tu kusema ya kwamba karibuni sana wakina mama wa dunia nzima kwa ujumla, hata wote ambao mnaangalia angalia, tunawakaribisha wakina mama wote. Zumaridi ni Mungu ndani yake ana uwezo mkubwa, Mungu amempa, anatenda mambo ya ajabu, anawapa watu amani. Asiyekuwa na amani anapata amani. Aliyekuwa na matatizo mbalimbali, lakini ile matatizo yameisha, amani tele, furaha. Aliyekuwa akilala anaota ndoto ya majini mahaba, leo majini mahaba hayapo tena, bye bye. Aliyeota majoka, majoka yameisha. Aliyeota na matatizo mbalimbali, matatizo yameisha. Kwa yote haya ni mkono wa Mungu, sio mwanadamu. Kwa wameamua watoe shukrani kwa baba yao Mfalme Zumaridi kwa yote ambayo ameyatenda, lakini pia ni siku yao takatifu ya kuvunja kikundi cha mwaka na kuanza upya. Asante sana ndugu mtangazaji. Niko mtumishi wa Mungu, pacha wangu huyu ni pacha wangu, pacha sote tunafanana, Tunapaka mavazi mpaka sura mpaka kubana, kaso miwani tu mimi sina leo. Anaitwa Abigail Stewart, mwana wa Mfalme Zumaridi. Mimi ndio mzazi wa kiroho mpaka wa kimwili. Nampenda, ananipenda. Okay, mbarikiwe sana.